Star TV habari.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amesema wataalamu waliosimamia ujenzi wa daraja la Jangwani walipaswa kuwa mahakamani na wasipewe tena tenda ya ujenzi wowote kwa sababu wameingizia serikali hasara kwa kujenga daraja bila kufikiria madhara yanayoweza kutokea kwa miaka ya mbele. Waziri Mchengerwa amebainisha hilo baada ya kutembelea eneo hilo ambalo limekuwa likijaa maji mara kwa mara na wakati mwingine kukatisha mawasiliano kwa watu wanaokwenda mjini kupitia barabara ya Morogoro, ambapo amesema hata ujenzi wa daraja jipya la sasa unapaswa kuangalia athari zinazoweza kutokea kwa miaka ya mbele zaidi ili kuepusha ujenzi au maboresho ya mara kwa mara.
Kwa hiyo kwenye hili lazima tuseme wataalamu walituangusha, na wataalamu hao walipaswa wawe mahakamani. Sasa hivi tunapozungumza walipaswa wawe ndani pamoja na consultant. Hapaswi hata kupewa mradi mwingine kwa sababu wametuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri aliyoyasema kwamba sisi kama serikali tunapaswa tukae na tufikiri zaidi. Wataalamu wametuambia daraja litaanzia hapo. Je, El Nino ikija kubwa zaidi tutarudi hapa miaka 10 ijayo?
Kwa muktadha huo, nimezungumza na mkandarasi Kura Mayuma kutoka katika ofisi ya Mayuma Investments ambaye amejikita zaidi katika shughuli za ujenzi ili kujua katika eneo hilo ambalo maji yanajaa kila nyakati za masika, nani anapaswa kuwajibika kwa uzembe. Na kwanza nimemuuliza kauli ya waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ameipokeaje?
Naweza nikasema hivi, unajua tunapokutana na maafa, mimi ushauri wangu ni kwamba waheshimiwa mawaziri hawa waache siasa, waache siasa kwa sababu wanapaswa kuwa straight na tatizo. Unaposema consultant na wataalamu ndio wamekosea, kikawaida design yoyote ile huwa inaanda na hiyo inayoitwa wabunifu hao au tunaota wataalamu wanaenda kusurvey, wanaangalia hali ikoje kwa muda wa miaka kadhaa, anaangalia flow ya maji. Kwa mfano pale Jangwani wanaangalia flow ya maji, wanakuja wana design, na design hizi huwa haziishii hivyo. Unapo design unapeleka kwa bosi wako. Kwenye wizara pale kuna wakurugenzi, kwenye wizara pale pana katibu mkuu, lakini final kabla hajaenda hata kuomba hela serikalini ni lazima waziri anakuwa ameiona hiyo design na ameridhika. Ninaweza nikasema kidogo kwenye hali ya Jangwani. Si mkazi wa Dar es Salaam lakini napita pita pale. Naweza nikasema wizara kwa ujumla iliyokuwa imetengeneza ile barabara na madesigner walikuwa na designer poor, ambao unaweza nikasema sasa walikuwa na favor labda yale magari ya mwendo kasi yako chini, kwa sababu ukiangalia lile gema limekatwa kutoka Magomeni pamedumbukia chini, kitu ambacho mtu angeweka darubini akapima kutoka Magomeni kule kwenda mpaka Fire, maana yake daraja lingekuwa liko juu. Sasa wao sio walikuwa na save gharama gani, wao walikuwa wanafanya daraja liko chini, utafikiri maji yanatakiwa yapite juu na chini, na wanajua mambo maji yote ya Msimbazi kule ni mengi vya kutosha, unaweka vidirisha vidogo wakati maji ni mengi. Kwa hiyo kwanza ni poor design, na hatuwezi kumbebesha msala huu kasema mtaalamu wa ubebe au consultant au mkandarasi aliyefanya. Mkandarasi kwanza hana kesi ya kujibu hapo, kwa sababu yeye anafanya kazi kwa mujibu wa design mliompa. Mkandarasi anaelekezwa kama gari kwamba pita kushoto, dereva yuko pale, wewe umepewa mchoro ujenge kadri walivyo kuwa wanataka. Lakini nikizungumza wataalamu wa wizara, consultant alipewa hiyo kazi, naye hata consultant sidhani kama ana, kwa sababu approve ya kitu chochote kile huwa ni ya tajiri. Na kwa uzoefu mimi ninavyouona, wenzetu mawaziri wanapopelekewa design labda kubwa ambayo ina gharama nyingi, lazima punguzeni gharama. Kupunguza gharama maana yake unaweza kukuta hii kesi ukiendelea kuifuatilia sana, unaweza kukuta mtu alitoa design ambayo maji atavuka, lakini akaenda akaambiwa hatuna pesa. Hii si bashiri kama mganga wa kienyeji, kwa sababu siamini mtaalamu amepita chuo kikuu akaenda akatengeneza kadaraja kale, na kila baada ya miaka miwili mitatu pale maji yanapita juu, watu wanaenda na maji, magari hayapiti, ukafikiri hakuliona hilo, kwa sababu pale itakiwa kuangalia level kule fire, level za Magomeni. Ukiangalia wametumia gharama kubwa kuchimba makifusi huku Magomeni, kushusha daraja, na nafikiri shida ilikuwa ile magari ya mwendo kasi yako chini. Sasa hii ni mbaya sana. Kama tumeweza kujenga flyover kwa pesa ya Watanzania, pesa sio ya mikopo, sio kitu gani, walishindwaje kunyanyua ile daraja pale? Kwa hiyo tunaposema uzembe, tusimtupie mtaalamu, Hata wizara iliyohusika kusimamia ile inapaswa kulaumiwa, na kama watu wangekuwa ni waungwana ni kuwajibika.
Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV.
Big Star TV, habari.